Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye mwenye sifa kamilifu. Tunashahidilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunashahidilia ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, kwa mara nyingine tena tunazitoa shukurani za dhati kuanzia kwa Sheikh Juma Merule, kadhalika kina Sheikh Tembo, kina Sheikh Ahmadi, ambao na mashekhe wote ambao huwa tukishirikiana katika uendelezo wa ilmu hii katika njia hii ya Zoom, bila kuwasahau wale ambao wamejiunga kwa minajili ya kuleta fikra hii, kadhalika na Waislamu wote ambao kwa sasa tuko nao katika kipindi chetu hiki cha leo. Tunasema tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanyisha katika kikao hichi, kikao kitakatifu, kikao kitukufu, Allah atukusanyishe kadhalika peponi. Kadhalika zile kazi tulizoziacha kwa ajili ya kikao chetu hichi cha leo, tukaacha kazi zetu, tukaacha shughuli zetu, tukaacha mambo yetu, tukasema kwamba leo tunataka kupata darsa katika kikao chetu cha Zoom. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze kazi zenu, kadhalika kile ambacho kilichopotea kwa ajili ya kikao hichi cha leo, basi Mwenyezi Mungu akirudishe nafasi yake. Kadhalika Mwenyezi Mungu atupe afya iliyokuwa njema. Allah tunamuomba atukinge na corona, tunamuomba Mungu atukinge na corona, tunamuomba Mungu atukinge na corona. Allah tunakuomba utupe usalama katika majumba yetu, wake zetu, watoto zetu, waume zetu na vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunavyotaraji kwako. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, fa innal khaliqa li jami'i al-makhluqati jalla wa ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wa kila kitu, ni muumba wa kila jambo, na hakuna atakayekataa na hakuna atakayepinga kuniambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio muumba wa kila jambo. Kila mtu anakubali na anaamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muumba wa kila jambo. Faqad faddala Allahu ba'daha ala ba'd. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaumba viumbe, ndugu zangu, aliwafadhilisha akawafanya hawa kuwa bora kuliko hawa. Na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya. Baada ya kuumba, amemfanya huyu kuwa tajiri, huyu kuwa na hali ya katikati, na huyu kuwa masikini, huyu akawa ni rais, huyu akawa ni waziri, na huyu akawa ni mbunge, na huyu akawa ni katibu kata, na mwingine huna cheo kabisa. Ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwaumba viumbe wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha hawa, akawafanya kuwa bora kuliko hawa. Wakhtara minha ma sha. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba katika viumbe wake, pale alipotaka kuwafanya hawa kuwa bora dhidi ya hawa, alichagua. Mwenyezi Mungu akachagua. Alichagua nini ndugu zangu wa Kiislamu? Sikilizeni kwa makini maneno haya. Fakhalaqa an-nasa wakhtara minhum al-anbiya. Mwenyezi Mungu aliwaumba watu, kisha katika kuwaumba wale watu akachagua kati yake mitume, akawachagua mitume. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba binadamu, aliwaumba watu, kisha akawafanya mitume kuwa bora zaidi kuliko watu wengine wote. Na bila shaka hakuna ambaye atakayekuja kunikatalia na kusema kwamba mitume sio bora. Kila mtu miongoni mwetu anakubali kwamba mitume ni bora kuliko viumbe wote. Kwa hiyo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa ni bora kuliko viumbe wote. Wa khalaqa al-amakin wakhtara minha al-masajid. Mwenyezi Mungu akaumba sehemu, ameumba Afrika, ameumba Ulaya, ameumba Buyenzi, ameumba Kanyosha, ameumba wapi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya misikiti kuwa ndio sehemu bora kuliko zingine. Allahu Akbar. Na hakuna atakayenikatalia kwamba misikiti ni sehemu bora kuliko zingine. Misikiti ni sehemu za amani. Misikiti ni sehemu za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa khalaqa ash-shuhura, Mwenyezi Mungu akaiumba miezi 12. Wakhtara minha shahr Ramadhan, Mwenyezi Mungu akauchagua mwezi wa Ramadhani kuufanya kuwa bora kuliko miezi mingine. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyaratu subhanallah amma yushrikun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu Mola wako anaumba atakavyo, kisha baada ya kuumba anachagua sasa kufanya kwamba anachagua ni kipi atakifanya kuwa bora kuliko kingine. Ma kana lahumul khiyara, binadamu hawakuwa na khiari, hawakujichagulia. Kama vile kwa kweli nilimsikia mtu mmoja anasema kwamba ingelikuwa mtu anachaguaga wapi atazaliwa, mtu akasema siningelichagua kwa kweli mimi kuzaliwa Burundi. Wallahi, ili neno nimsikia mtu anasema leo, bwana, kama ingelibidi bwana Mwenyezi Mungu kusema kwamba bwana hivi unataka kuzaliwa, unachagua kuzaliwa wapi? Anasema singelichagua kuzaliwa Burundi. Ma kana lahumul khiyar, binadamu hawana, manake hawana chaguzi kwamba Mwenyezi Mungu mimi nataka hivi, nataka kuzaliwa, nende kuwa tajiri, nende kuwa rais, nende kuwa hivi. Makana lahumul khiyar, viumbe tulipoumbwa na Allah hatukuwa na uwezo wa kuweza kuchagua, hatukuwa na uwezo wa kuweza kuchagua, bali Mwenyezi Mungu ndiye ambaye baada ya kutuumba, baada ya kukuumba wewe, Allah ndiye sasa akakupangia, eba unakwenda duniani, utakuwa tajiri, utakuwa ni baba wa watoto au hutokuwa baba wa watoto, utakuwa mama wa watoto au hutokuwa mama wa watoto, utakuwa yani Allah yani kaka yapanga ndivyo hivyo yalivyo. Na ndio maana tusisumbuke sana na kwa tunaona hali za watu ukawa unalaumu. Ule hakuchagua kuwa vile wala wewe hakuchagua kuwa hivyo. Kubaliana na hali ambayo aliipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amma yasifun, amma yushrikun, kwa namna wanavyomshirikisha Mwenyezi Mungu. Suratul Qasas aya ya 68 anazungumza hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hiyo nafikiri kwamba tukazungumza kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuwaumba watu akawachagua nabii kuwa bora kuliko wengine, akaziumba sehemu, akachagua misikiti kuwa bora kuliko sehemu zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba miezi 12, akauchagua mwezi wa Ramadhani kuwa bora kuliko miezi. Ndugu zangu Waislamu, na wallahi mwezi wa Ramadhani ambao rehe yake tunaisikia, yani hivi tunaongea, huenda kesho tukaanza kuswali tarawih, huenda kesho tarawih ikaanza, kwa sababu leo ni tariki 20 na yani kesho tunaamkia ni tariki 29. Yawezekana kama mwezi wa Shaabani ukiisha na 29, maana yake yawezekana Ijumaa pili tukafunga, Ijumaa pili tukasali tarawih, Ijumaa tatu ikawa ni tariki 1 Ramadhani. Na ikiwa itapita hivyo, kwa hiyo tarawihi ya Ijumaa tatu hiyo haina shaka wala wasiwasi, Ijumaa tatu tutaswali tarawih. Kwa hiyo Ramadhani inanukia, Ramadhani imekuwa karibu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya kuzungumzia maudhui hiyo ambayo tulioombwa kwamba kaifa nastaqbilu Ramadhan, tutaupokeaje, tutaupokea vipi mwezi wa Ramadhani ambao tunaungoja? Tunabakiwa na siku moja tu peke yake au mbili ili tuweze kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan shahrul mubarak, fahamuni ya kwamba Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Shahru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa ummati Muhammad. Eleweni na mtambue ya kwamba hakuna umma mwingine wowote ule ambao uliopewa zawadi ya mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanazzala alaiha fihi kitaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani aliteremsha ndani yake kitabu chake. Qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 185, anasema Allah, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, hu alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao imeteremka Quran. Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda, ni uongofu kwa watu na ufafanuzi uliokuwa wazi. Wal furqan. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhan mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha kitabu cha Qur'ani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuita kuwa ni mwezi wa baraka. Shahrun haqqaqa Allahu laha fihi min intisaratihi, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihakikisha kupatikana kwa nusra baina ya Waislamu. Mwenyezi Mungu, yani hapa nataka kukuonesheni tu sentensi ndogo za kuonesheni kwa nini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Kwanza ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yake Qur'an. Alafu mwezi wa Ramadhani ukitazama masahaba walipigana vita nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu isitoshe, pamoja na kuwa walizipigana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakawa na shida na tabu kwenye kiwi kikali, na walikuwa ni wadogo, nguvu zao zilikuwa ndogo, lakini kwa kuwa vita zile walizipigana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa uwezo wa Rabbul Izzati wal Jalal walishinda vita zile, walishinda vita zile. Miongoni mwa vita ambayo walioishinda ndugu zangu wa Kiislamu, Ghazwatu Badri. Kisema Ghazwatu Badri, vita vya kwanza ambavyo alivyovipigana Mtume pamoja na masahaba zake ilikuwa ni Ghazwatu Badr. Waislamu walikuwa idadi yao ni 300 na makafiri walikuwa zaidi ya 3,000. Alafu walikuwa na vifaa vya nguvu vya vita. Waislamu walikuwa na vifaa vidogo sana. Vita ambayo walioipigana Waislamu wakawa na hoga. Mwenyezi Mungu kiasi ambacho aliambia wala tahinu wala tahzanu, jamani, msihofu, msilainike, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, wallahi mtashinda tu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waaminifu. Allah akahakikisha hili aliposema ndani ya Qur'ani, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullah la'allakum tashkurun. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad nasarakumullahu bibadrin, kumbukeni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupeni nusra katika vita vya Badri, wa antum adhilla, nyie mlikuwa ni madhaifu, na udhaifu wenu ni pale mlipokuwa ni wadogo, idadi yenu ilikuwa ndogo, makafiri walikuwa wengi. Wa antum adhilla, nyie mlikuwa ni madhaifu, mlipigana vita vile mkiwa mmesaumu, mlipigana vita vile mkiwa na kiwi kikali. Nasarakumullahu, Mwenyezi Mungu akawanusuru. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tashkurun, ikiwa ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Shahrun fataha Allahu Makkata albalad alharam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mfungua Maka. Mji wa Maka ulifunguliwa mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondoa ushirikina na ushirikina ulikuwa katika mji wa Maka. Mji wa Maka ukabaki ni mji wa Kiislamu. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Shahrun shahru jihadin wa jiddin wa ijtihadin. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitahidi Waislamu, ni mwezi wa kufunga zikaze, ni mwezi wa dhikri, wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shukrin, na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa duain, na kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anakuambia, anakubembeleza, anasema katika huyo mwezi wa Ramadhani, wakiniuliza waja wangu juu ya dua zao wanazoziomba, niko wapi mimi Allah? Waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, nitajibu maombi ya kila yule ambaye anayeomba, nitayajibu. Tauba ni mwezi wa toba, ndio maana ukaitwa katika lugha yetu ya Kiswahili mwezi wa toba, shahru tauba.
Ni mwezi wa watu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, kaifa nastaqbilu Ramadhan? Sasa naingia katika lubul mawdu', katika china ya sentence ambayo ninayokuja kuiongelea. Kaifa nastaqbilu Ramadhan, ni vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhan? Hili ni suala. Ma hiya tariqu salima liistiqbali hadha ash-shahr, ni njia ipi namna gani mwezi huyu Ramadhan? Yanbaghi lilmuslim an yufarriqa mawasima, haisina si vizuri na haipendezi na lazima kwamba mwanadamu Muislamu asifanye upuuzi katika nyakati ambazo ni za kheri. Tunaingia katika nyakati za kheri ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa an yakuna min as-sabiqina ilaiha, kumbe inachotakiwa kwamba Muislamu uwe ni miongoni mwa watu ambao ni mwenye maanake kuiharakia, kuipupia, kupupia kheri, ndio unatakiwa Muislamu kuwa hivyo. Wa minal tanafisina fiha, na uwe maanake ushindane katika mambo ya kheri, kama alivyosema Allah, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Akhi muslim ala iftari Ramadhan bitariqati salim au bituruqi salimati taliya. Basi ndugu yangu Muislamu, unachotakiwa wewe ni kufanya nini? Ni kujitahidi kuzitafuta njia za namna gani utakazo maanake utakavyopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Njia ni nyingi, lakini tutazungumzia zile ambazo tunazoziona kwamba mtu sasa mwezi wa Ramadhani anakwenda kuupokea vipi, kwa sababu ni hakika kuwa ndugu yangu, unapokuwa na mgeni ambaye unakusudia kwamba utakuja kumpokea, mara nyingi sana kwa kweli huwa ukifikiria kwamba ukifikiria na kusema huyu mgeni nakwenda kumpokea vipi, huyu mgeni atafikia wapi, huyu mgeni ni kipi atakachokula, hata huwa unajiuliza katika nafsi yako. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, njia ya kwanza addu'a bi an yuballighaka Allahu shahra Ramadhan wa anta fi sihhatin wa afiyatin hatta tatanashata fi ibadati llah min siyamin wa qiyamin wa dhikrin. Bimaana addu'a, njia ya kwanza ambayo itakulazimu kwa siku hizi zilizobaki ya leo na ya kesho. Sasa unajiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani, yani jitahidi sana addu'a, kumwomba sana Allah bi an yuballighaka shahra Ramadhan, Mwenyezi Mungu akufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, wa anta fi sihhatin, hali ya kuwa wewe uko na afya, wa anta fi sihhatin, hali ya kuwa wewe ni mzima, wa afya, mwenye afya, hatta tatanashata fi ibadati llah, kiasi ambacho mwezi wa Ramadhani ufike wewe ni mchangamshi, unachangamkia ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Min siyami, kwa sababu utakapokuwa na afya, utakapokuwa mzima, utaweza kufunga, wa qiyamin, na utaweza kusimama usiku, wa dhikrin, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa, hivi vitu vitatu ndio malengo ya kuja kwa mwezi mtukufu Ramadhani. Ndani yake ufunge, ndani yake usimame, ndani yake umtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe sana Allah dua, maanake Mungu nisaidie unifikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu, na kuelezeni leo hii siku ya leo ambayo ni Dimanche, kwa wale mliosikia ndugu yetu ambaye ni maarufu, Allah amlazi mahala pema, Mesirano, ni juzi tu ametoka Dubai, kafikia mkarantini pale, na yuko anazungumza tu na wenzake, anasema kana alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wallahi anatufikisha mwezi wa Ramadhani. Maana kisa anajua panabaki ni siku tatu, anatufikisha mwezi wa Ramadhani bwana, bwana alhamdulillah, yuko anashukuru. Lakini baadaye kakamata ghafla hapo hapo mkarantini, katolewa kapelekwa hospitali, na jana kamuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumemzika huko huko Mbanda tulipokuwa leo makaburini, tumekutana jeneza zingine tatu.
Maanake tulikwenda saa 4 tumetoka karibuni saa 6. Jeneza zingine, maanake hawa wote walitaraji kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ona wamemuitika Allah, na sina shaka kesho kuna wengine tutawazika. Kwa muombe sana Allah katika masaa haya yamebaki, katika siku hizi mbili zimebaki, katika hii siku moja imebaki, Allah nifikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu, ni zawadi kubwa kuona Allah anakufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ukiomba toba yako itapokelewa, mwezi ambao ukiomba dua itapokelewa, mwezi ambao vitendo vizuri vinalipwa malipo mengi sana na zaidi kuliko yale ambayo ulikuwa unalipwa siku za kawaida. Na hayo tutakuja kuyazungumza katika darasa zetu za mbele, kujua yani yale ambayo unayofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anayalipa kiasi gani. Muombe sana Allah, Mungu nifikishe, usisahau, maana usione kama umefika, kama vile hata ndugu yetu alizungumza na alidhania hivyo na alitamani hivyo, anawazungumza wenzake, ona wallahi ghafla si Ramadhani tulifunga tu jana, tusijana hapa juzi tulifunga Ramadhani, ona leo tunaingia mwingine, alhamdulillah tunafika, tumemzika leo. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Ndugu zangu wa Kiislamu, faqad ruwiya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik rehema Mwenyezi Mungu ndio ya kwamba anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimuendee, idha dakhala shahra Rajab, unapoingia tu kwanza mwezi wa Rajab, mtume na masahaba zake walikuwa wanamuomba Mungu awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Rajab. Rajab ambayo imekwisha baada ya Rajab ni Shaabani kisha Ramadhani. Alikuwa mtume kala anasema Allahumma barik lana fi Rajab, Mwenyezi Mungu tubariki katika mwezi huu wa Rajab, wa Shaaban, pamoja na mwezi wa Shaaban, wabalighna Ramadhan, wabalighna Ramadhan, Mungu na utufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Huyo alikuwa ni mtume, maandalizi aliyokuwa anajiandalia yalikuwa ni mazuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, e Mwenyezi Mungu balighna Ramadhan, tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wakana salafu salih yad'una Allah an yuballighahum Ramadhan, na walikuwa masalafu salih, masahaba waliotutangulia waliobaki baada ya mtume walikuwa wakimuomba sana Allah, Mungu tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wema. Thumma yad'uhu, na walikuwa wakimuomba wakisema an yatakabbalahu minhum, na walikuwa wanamuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kuwakubalia. Na sana fa idha halla hilalu Ramadhan. Na wafundisheni dua hii ndugu zangu wa Kiislamu, mwenye yuko na kalamu aandike, na labda mwenye yuko na kompyuta karibu ni aandike. Hii ndiyo dua ya kuomba mwezi wa Ramadhani ukiandama. Ukipata bahati kwamba mwezi wa Ramadhani umeandama, wamekwambia jamani kesho kufunga, basi omba dua hii. Wa idha halla hilalu Ramadhan, na ulikuwa unapoandama mwezi wa Ramadhani, qal, walikuwa wakisema fa idha, walikuwa wakisema idha halla hilalu Ramadhan fad'u Allah wa qul, muombe Mwenyezi Mungu useme. Na hii ni dua ambayo na maana ndio dua ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile ya kwanza inasema Allahumma ballighna Ramadhan. Ya kwanza inasema hiyo sasa ni ya kuomba kabla Ramadhani haijaingia. Wewe unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu ukisema Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Hata ukiwa unaendesha gari, ukiwa kazini, popote utakapokuwa, ukijisikia umekumbuka Ramadhani inataka kuja, sema Allahumma ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na sio lazima mpaka tu useme kwa Kiarabu, la, unaweza ukasema hata kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu kwa huruma yako na fadhila zako tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Au ukitaka unasema katika lugha ya Kiarabu, Allahumma ballighna Ramadhan. Hiyo ni ya kusoma mwa hizi siku, leo, kesho na kesho kutwa, kama Ramadhani itakuwa bado haijaandama. Sasa itakapofikia sasa, umeambiwa jamani, leo tunasali tarawihi na kesho tunafunga, mwezi umeandama, soma haya maneno ndugu yangu Muislamu. Unasema hivi: Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqa lima tuhibbu wa tarda, rabbi huwa rabbuka Allah. Na yarudia tena hayo maneno. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati walislam والتوفيق lima tuhibbu wa tarda rabbi wa rabbuka Allah. Nayarudia tena, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam والتوفيق لما تحب وترضى rabbi wa rabbuka Allah. Hayo ndio maneno ya kusema pindi unapotaka pindi mwezi wa Ramadhani unapokuwa umeandama. Sikilizeni tafsiri yake ili upate uroho wa kuyaomba, na sio lazima uyaombe kwa lugha ya Kiarabu. Kama utasikia kwa Kiswahili uyahifadhi kwa Kiswahili, sio vibaya. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Allahumma ahillahu alaina, Mwenyezi Mungu tunakuomba huyu mwezi wa Ramadhani ufanye uandame kwetu bil amni, bil amni, kwa amani, wal iman, na kwa imani tukiwa na imani thabiti, wasalamati wal islam, na uandame kwetu kwa salama na Uislamu, watawfiqa lima tuhibbu wa tarda, na utupe taufiki tuyafanye yale ambayo utakayoyapenda na ukayaridhia. Rabbi wa rabbuka Allah, unauambia mwezi Rabbi wa rabbuka Allah, we mwezi we, Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wako. Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma ahillahu alaina, Mwenyezi Mungu ufanye mwezi huyo uweze kuandama kwetu bil amni wal iman, kwa amani na imani, kwa sababu kuna watu mwezi wa Ramadhani unaandama kwao hawana imani, hawana usalama, hawana amani. Mwingine Uislamu haupo kabisa. Wasalamati wal islam, na kwa usalama na Uislamu. Watawfiqa lima tuhibbu wa tarda, Mwenyezi Mungu na ujalie mwezi huyu unatuandamia, yani tuwe ni wenye kufanya yale yatakayowafikiana na yale unayoyapenda na ukayaridhia. Rabbi, unauambia mwezi, Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu, wa rabbuka Allah, na Mwenyezi Mungu ndio Mola wako. Kwa sababu kuna watu ambao hivi sasa walishamfanya Ramadhani ndio Mungu wao. Kuna watu kabisa wanamfanya Ramadhani ndio Mungu wao. Kwa sababu hivi kuna mtu hajaacha maasi eti anangoja kuyaacha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ukiisha anaendelea tena. Sasa huyo manake Mungu wake ni Ramadhani wala sio Mwenyezi Mungu. Kuna mtu alikuwa aswali eti mwezi wa Ramadhani ndio anasali. Kwa hiyo huyo mtu manake hakumwabudu Mwenyezi Mungu, ameabudu Ramadhani. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tumeelekezana kwamba umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama njia ya pili, alhamdu wa shukr ala Ramadhan. Pindi Ramadhani itakapokuwa imekufikia, tunasali tarawih usiku wa leo au ukazijua habari hizo kesho, kwanza maanake ni kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru, kuona Allah Subhanahu wa Ta'ala manake amekufikishia neema ambayo inajirudia rudia kila mwaka. Ni kama vile leo maana tizama huu mwaka wote watu tuliowazika huko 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 mnakoishi, huku tuliko, watu tuliowazika, ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu hawakuweza kufika katika ule mwezi wa Ramadhani. Kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amenichagua mimi na wewe kuweza kufika ndani ya ule mwezi wa Ramadhani. Kumbe ndugu zangu, tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna haki ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapendeza hata kuikusanya familia yako ukiwaambia, jamani, mke na watoto, tuseme alhamdulillah, tumsifu Mwenyezi Mungu katufikisha katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hiyo ni neema iliyokuwa kubwa sana, kwa kuwa Allah pia anasema kwamba la in shakartum la azidannakum, jamani, mkinishukuru wallahi nitakuzidishieni, wala in kafartum fa inna Allah fa inna adhabi la shadid. Na ikiwa hamtafanya hivyo mkakufuru neema zile ambazo nilizoziwapa, basi ile ni kama adhabu yangu ni kali. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya kwanza tumesema ni dua. Njia ya pili kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru pindi utakapoupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na iliyo kwamba neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakapokuwa, na ujue kama ni miongoni mwa mambo makubwa Mwenyezi Mungu kuweza kukurejeshea neema, ni taufiki iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo jitahidi sana pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Muislamu hali ya kuwa ukiwa ndani ya afya, afya iliyokuwa nzuri, na hiyo ni moja katika neema iliyokuwa kubwa, basi tastahiqu shukri wa thanaa ala Allah, basi unalazimika kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falhamdulillahi hamdan kathira kama yanbaghi li jalali wajhihi wa azimi sultanihi. Maana ashukuriwe Mwenyezi Mungu shukurani zilizokuwa nyingi kama vile zinavyostahiki sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala za utukufu wake na ukubwa wake. La tatu, alfarahu bil ibtihaj, maana ni mtu kufurahi kwa bashasha. Thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu kana yubashiru ashab, ya kwamba Mtume alikuwa anawabashiria masahaba zake bimajii shahr Ramadhan, kwa kuja kwa mwezi wa Ramadhan. Fayaqul, anasema Mtume, jaakum shahru Ramadhan, jamani unakuja mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan shahrun mubarak, mwezi wenye baraka. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amelazimisha kwamba mfunge mwezi huyo wa Ramadhan. Fihi tuftahu abwabu aljinan, ndani ya mwezi wa Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo inabaki wazi. Watughlaqu abwabu jahannam, na milango ya jahannam inafungwa na mashaitani wanafungwa minyororo. Wa kana salafu salih min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wattabi'ina lahum, na walikuwa watu wema masahaba wa Mtume na waliokuja baada ya masahaba hawa, kitu gani walichokuwa kikifanya? Yani walikuwa wakijiandaa, yatahayauna bishahri Ramadhan, walikuwa wakijiandaa na mwezi wa Ramadhan. Yafrahuna biqudumihi, na walikuwa wanafurahi kufika kwa mwezi wa Ramadhan. Farhun a'zamu min ikhbari biqurbi Ramadhan, yani kwamba kuna furaha gani kama mtu kukwambia kwamba Ramadhani inakuja, musimu wa kheri, zinateremka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Njia ya nne, al-azmu wat-takhtiti al-musbaq lilistifadati min Ramadhan, ni mtu kuazimia na kupanga yapi nitakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maanake mtu jitahidi hivi sasa katika kufikiria ni yapi nitakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alkathiruna minan nas, maskini watu wengi, walilasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, hatta almulzamina bihadha ad-din yahfadhuna bitakhtiti daqiqan liumuri dunya, yani utawakuta mpaka nao watu ambao wanajulikana kama watu wanaijua dini, wanaifahamu dini, wanaifuata dini, inapofikia mwezi wa Ramadhani wanapanga mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia ndio mtu anapanga. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunasema sana kwa wakati huu, alhamdulillah, imepungua. Zamani wallahi ndio mtu yani vibao vya ludo vilikuwa vinatayarishwa vinakuwa vingi, wanatayarisha vibao vya ludo, tutapoteza wakati kwenye ludo. Dame, karata, na makafiri walikuwa wanajua kama mwezi wa Ramadhani unakaribia, Waswahili watanunua karata, eti tutakuwa tunacheza karata kwa kupoteza muda ili tupate muda wa kufikia kula daku. Walilasafi shadid, watu wanapanga mambo ya dunia, walakin qaliluna hum qaliluna, ni watu wadogo sana. Humu alladhina yukhattituna liumuri al-akhirah, ni wadogo wanaopanga mambo ya akhera. Wa hadha natijun an adami idraki limuhimmati almu'min fi hadhihi alhaya. Wallah, na hii ni pale mtu yani ni pale tu kwamba mtu ni kidogo sana anavyodiriki kwamba yani kujua umuhimu wa maisha haya. Walilasafi shadid. Na kuna wengine sasa, ndugu zangu, yani mtu anapanga kabisa, bana, huu mwezi nitakula chapati sana, bana, huu mwezi nitakunywa maziwa sana. Yani mpaka kwa huku kwetu, sijui kwa kwenu, huku kwetu na mnaijua hiyo hali, huku kwetu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula, ndio mwezi wa kula sana. Yani wakina mama Alikuwa ana mbabula moja ya kupika. Mwezi wa Ramadhani zinakuwaga 4. Mwezi wa Ramadhani kwa huku kwetu mbabula zinakuwa 4. Maana moja itapika futari, ingine itapika uji, ingine itatengeneza sijui legime, yani ingine sijui itapika chai, yani mbabula 4. Yani mwanamke unamkuta mwezi wa Ramadhani 12, yani amezungukwa na mbabula 4. Maana mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kula. Mwezi wa Ramadhani pita Buyenzi kule, kwa sababu si ndio mji wa Waislamu. Hauta, yani nyumba zote lazima pawe Muislamu. Pita Buyenzi kwenye saa 10, 11 mwezi wa Ramadhani. Yani unasikiaga kuna rehe nzuri, ndio mwezi wa kula chakula kizuri. Hivi nakwambia, mailiki, mabdalasini, viungo vya kuunga kwenye vyakula, mabinzali sokoni hivi yameisha. Yani watu wamejiandaa, mtu anajiandalia kula mwezi wa Ramadhani. Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujiandaa na ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa yani unajiandaa, mwezi wa Ramadhani unakuja. Jamani, nilikuwaga sisomi Qur'ani, hivi nitasoma Qur'ani ingalau mara moja kwa saa moja au dakika 30 au dakika 10. Mwezi wa Ramadhani nitakuwa na swali suna zote. Mwezi wa Ramadhani nitakuwa nafanya hivi. Mwezi wa Ramadhani ni kupangilia mambo ya ibada na sio kupangilia kula kama tunavyofikiri. Subhanallah. Mtu anapanga kula, Waislamu. Mtu anapanga kabisa mwezi wa Ramadhani kwa halagi mkati wa kutoka kwa kapa pale, wa kutoka kwa delisi pale. Njoo mwezi wa Ramadhani kila siku anajipa guarantee, anapitua mkati mwezi wa Ramadhani. Yaani watu wanajiandaa kula, sio hivyo. Jambo la tano, tunaupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Al-azmu sadiq ala ightinami Ramadhan. Ni mtu kujitahidi, ndugu zangu wa Kiislamu, kwamba huu mwezi napasha ni faulu, niombe dua nyingi, nisali sala nyingi, visimamo vingi, dhikri nyingi. Maana mtu upange kwamba Allah akinijalia kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, yale ambayo utakayoyafanya. Lakini hivi kuna mtu ameshapanga, tena naulize mama watoto, na huu mwaka tu tunaamka saa 9 au saa 10 kwa kula daku. Saa 10. Na huu mwaka tu tunaweka moto au utakuwa unakonga moto. Watu wanapanga kula wallahi. Jambo la sita, Waislamu, alilmu walfiqhu bi ahkami Ramadhan. Yani kujitahidi kwamba watu muulize sana, sio mngoje ndani ya mwezi ndio mtusumbue na kutuuliza mambo yanayoambatana na hukumu za saumu za mwezi wa Ramadhani. Kama vile hivi katika kikao hichi, alhamdulillah, Mungu awalipe kila la kheri, kwanza kina Sheikh Juma, kadhalika na nyinyi ambao tunashirikiana nao katika kikao hichi. Ndio fursa nzuri ambayo tumeipata ya kuuliza mengi ambayo tutalazimika kwenda kufanya nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, alaina an nastaqbilahu bilazmi ala tarki al-atham was-sayyi'at. Kadhalika tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa kuazimia kuacha mabaya na machafu. Usifikiri kwamba niyaache ndani ya mwezi wa Ramadhani kisha baadaye nirudie. Wataubati sadiqa, na kufikiria kutubia toba iliyokuwa kweli, min jamii dhunub, kwa madhambi yote, wal iqla'i alaiha, na kujivua katika madhambi hayo, wa adami al-audati ilaiha, na kutorejea katika madhambi hayo. Fa huwa shahru tauba, ni mwezi wa toba. Faman lam yatub fihi, yule ambaye hatotubia katika mwezi wa Ramadhani, famata yatub, Muislamu utatubu lini? Qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu mnyote kwa pamoja kwa madhambi yote, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Jambo la saba, namna gani? At-tahni'atu an-nafsi, at-tahiyatu an-nafsiyya, maana ni kuiandaa nafsi, kuijenga nafsi, yani kuijenga nafsi min khilali qira'ati al-Qur'ani wal-ittila'i ala al-kutubi wal-rasaili wastima'i ashrita. Yani mtu kujitahidi basi ingalau kama unajua kusoma Qur'ani, maanake iandae nafsi yako na uile kwamba isome sana Qur'ani, imtaje sana Mwenyezi Mungu, sikiliza sana mawaidha, sikiliza sana Qur'ani, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao hamiki kufanya mambo ya kheri. Kadhalika jitahidi sana, hata kama haujapokea haya madogo ambayo unayopokea kwetu, jambo la tisa, haya ambayo unayopokea kwetu, ndugu yangu Muislamu, jitahidi ukayafikishe kwa ndugu zako Waislamu wengine.
Fanya da'wa ndani ya mwezi wa Ramadhani, walinganie ndugu zako Waislamu kwa kile ambacho utakachokiweza. 10 kabisa, kwa sababu ni mengi, lakini acha tumalizie tu katika jambo la 10 ili tupate muda zaidi wa kuuliza mengi ambayo yatakuwa yanaambatana na hukumu za somo. Bimaana nastakbilu Ramadhan bifathi safhati bayda mushriqa, yani tujitahidi kwamba tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kufungua ukurasa mwingine mpya, tena ukurasa ambao haujaandikwa chochote, mweupe, maanake tuyaanze mapya mazuri. Miongoni mwayo moja, anna Allah subhanahu wa ta'ala, yani maa Allah, jitahidi kwamba wewe na Mwenyezi Mungu tubie toba iliyokuwa nzuri. Kadhalika umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujitenga na yale ambayo aliyokataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika jitahidi fungua ukurasa mpya wewe na wazazi wako. Kama ulikuwa wewe hauko vizuri na wazazi wako, jitahidi sana ujikurubishe kwa wazazi wako. Kadhalika ndugu zako, unga udugu katika mwezi wa Ramadhani, kaa vizuri na mke wako pamoja na watoto wako, kadhalika na watu wote ambao unaishi pamoja nao, hata takunu abdan saliha, yani mpaka ujikutane kwamba wewe ni mja ambao mashaallah, wewe mwenyewe ukijitazama katika siku mbili tu za Ramadhani, mashaallah, kiasi ambacho wafanye watu watamani kwamba fulani mbona amekuwa hivi, basi wallahi Ramadhani bora ingekaa mwaka mzima. Kwa hiyo Waislamu, wallahi ni mengi sana ambayo tungeliyaongea na kuyazungumzia namna gani tunaweza tukaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nitapenda tu kwa kweli kwa siku ya leo tutosheke na haya, na huenda faida zingine na nyingi tutazipata kwa yale masala ambayo mtakayouliza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo niliokufikishieni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaweke katika mizani ya mema yetu sisi wote kwa ujumla, mwewe mnayonisikia na mimi mfikishaji. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.